MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Leo tupate historia ya ugonjwa wa ukimwi duniani kote. Ugonjwa wa ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini baada ya virusi aina ya lentivirus kushambulia chembechembe nyeupe za damu zenye uwezo wa kuukinga mwili usishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Ugonjwa huu umegundulika katika karne ya 19 na 20 baada ya virusi aina ya simiani immunodeficiency virusi SIV kutoka kwa mnyama aina ya sokwe na kwenda kwa binadamu na kubadilika kuwa human immunodeficiency virusi HIV huko jangwa la Sahara, huku ukigawanyika katika makundi makuu mawili, HIV-1 na HIV-2. HIV-1 iligundulika kusini mwa Kameruni kutoka kwa sokwe hadi kwa binadamu, na HIV-2 imetokana na nyani waliofahamika kwa jina la Sut Mangabey ambao walikuwa wanapatikana Afrika Magharibi na kusini mwa Senegal. Zipo nadharia mbalimbali zinazoeleza chanzo, chimbuko na asili ya ugonjwa huu wa ukimwi. Nazo ni nadharia ya uwindaji. Nadharia hii inaeleza kuwa ugonjwa wa ukimwi umetokana na virusi aina ya simiani immunodeficiency virusi SIV kuhamia kwa binadamu baada ya kula nyama mbichi ya sokwe waliowaua au damu kuingia kwenye vidonda vya wawindaji hao, iliyoonekana bara la Afrika kati ya miaka 1980. Nadharia ya kinga ya polio inaeleza chimbuko la ukimwi kuwa ilianza kwenye majaribio ya chanjo ya polio iliyojulikana kwa jina la Chati iliyotolewa kwa watu takribani milioni 1 wa Kongo, Rwanda na Burundi kati ya miaka 1950, huku ikisemekana ya kuwa chanjo hiyo imekuzwa ndani ya seli za figo za sokwe walikuwa na virusi aina ya simiani immunodeficiency virusi na kusababisha watu kupata HIV-1. Nadharia ya sindano. Nadharia hii ni mwendelezo wa nadharia ya uwindaji. Inasema ya kwamba katika miaka ya mwanzo ya 1950 sindano zilianza kutumika, ingawa ilikuwa ni kwa mara chache sana katika nchi za Afrika, huku wafanyakazi wa idara ya afya waliendelea kutumia sindano moja kwa watu wengi. Kutokana na hili suala, inawezekana kuwa ilieneza virusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Nadharia ya ukoloni. Katika miaka ya mwanzo ya karne ya 19 na ya mwisho ya karne ya 20, ukoloni uliingia katika maeneo mbalimbali Afrika, ikiwemo maeneo ya Belgian, Congo na French Equatorial Africa, ambapo watawala hawakuthamini watu waliowatawala. Kutokana na hali hii, Waafrika wengi walijikuta wakiwa kwenye makambi ambako hali ya usafi zilikuwa duni na chakula kilikuwa kichache. Kutokana na hali hiyo, iliwapasa kula nyama za sokwe. Kutokana na afya zao kuwa duni, virusi waliwashambulia kwa urahisi na kudungwa sindano zisizochemshwa. Nadharia ya uangamizaji. Nadharia hii inaeleza ya kwamba ukimwi ulitengenezwa nchini Marekani na shirika la US Federal Special Cancer Virus Program, ikiwa ni njama ya kuua watu weusi na watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga, kote duniani. Kwa makala nyingine na nyingine, usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN. Pia usikose kulike, kushare na kukomenti.